Ni mtazamaji wa MTV, Maswiswi TV, the brand of East Africa, ambapo nakwambia tunazungumza michezo masaa 24, lakini pia tukihabarisha habari zile kemkem ambazo zinakuwa ni breaking news. Lakini nini ambacho wanazungumza wadau wa mpira hapa nchini, lakini pia mashabiki wa timu ambazo zinakwenda kukutana tarehe 5, dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inagusa hisia za watu wengi sana. Kuna watu wanakwambia dabi huwa inatoa roho za watu, lakini nakwenda kuzungumza na moja kati ya shabiki lakini mwanachama wa Young African hapa asubuhi ya leo azungumze maoni yake. Bana kaka, habari?
Bwana, habari safi bwana, za kwako?
Bana salama kabisa, unaendeleaje na hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na pia tunaendelea vizuri.
Bana, mbona umekaa kinyonge sana? Na tunajua wananchi bana huwa hawakai kinyonge nchi ya kwao kama wanavyosema. Inakuwaje bana? Au kuna mwenye nchi mzee?
Hapana, sisi hatuko kinyonge na wala mimi sijakaa kinyonge kutokana kwa hali saizi ni asubuhi, tumetoka katika mwamko. Kwa hiyo viungo navyo bado havijakaa sawa, lakini mambo yote yako shwari kabisa.
Bana, michezo inasemaje kwanza kwenye akili yako, tukiachana na dabi ambao mnakwenda kukutana na moja kati ya giant Afrika kama wanavyojiita Simba Sports Club, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusu kwenye michezo, lakini pia kwamba michezo imekuwa kwa kiasi gani au nini kifanyike, nini kinachoboa?
Kwa upande wangu michezo kwa upande wa kwetu imekuwa vizuri na iko vizuri na viongozi wanajitahidi kuweza kuweka mambo sawa sawa, ila tu kilicho kubwa zaidi upande wa viwanja vyetu bado havijakuwa sahihi. Upande wa kuchezea pako sawa, ila upande wa majukwaa bado hajakaa vizuri. Hicho tu ndio ambacho cha kukiangalia zaidi, lakini katika upande wa burudani mambo yote yako vizuri.
Kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea, kwa mfano shabiki wa Yanga kupigwa kwenye mechi za Simba, lakini pia shabiki wa Simba kupigwa, kuchaniwa nguo kwenye vinanii kwenye mechi za Yanga. Nini ambacho kinakupa tafsiri kwamba mchezo ni uadui, mzee baba?
Hapana, hapo tunazungumzia ni uelewa mdogo, kwa sababu michezo ni burudani, michezo ni mshikamano, michezo inakufanya mtu uwe vizuri na uwe na amani kwa mwili na afya na kwa vitu vyote kwa ujumla, ila uelewa wa sisi wenyewe mashabiki ndio unakuwa tofauti, kwa sababu hata ukiangalia upande wa wachezaji, huyu anaweza akatoka timu hii akaifunga, lakini baadaye akatoka akaja timu nyingine akaendeleza majukumu bila papara, ila sisi mashabiki ndio tunakuwa hatuna uelewa. Hiyo kubwa zaidi ni uelewa tu ndio kinachosababisha mpaka yatokee malumbano kama hayo hapo.
Na taarifa ya shabiki wa Yanga aliyepigwa pale kwenye siku ya mechi ya Simba na Ihefu unayo?
Hapana, hiyo sijaipata.
Kocha wa Young African Gamondi kufika kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ihefu, taarifa unayo?
Taarifa ninayo na nilimuona, lakini kwa upande wa burudani vile ni vitu vya kawaida, ambao huyu kutoka kwenda pale na huyu kutoka kwenda pale sio kitu kigeni, ni vitu vya kawaida. Na kwenda pale yeye kwenda kuangalia mbinu, pale ameenda kuangalia burudani kwa sababu yeye ni mtu wa michezo.
Mzee, kuna wadau mbalimbali wa soka lakini pia ni wachambuzi kutoka sehemu mbalimbali, Jemedari Saidi, Oscar Oluma ni watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana soka hapa nchini, lakini pia wamekuwa mara kadhaa wakibeza klabu ya Young African kwamba ni klabu ambayo ni ndogo kwa level za Simba hawajafika. Lakini jana tumeona juzi taarifa imetoka ya vilabu 10 bora Afrika ambavyo vinawania kuwa best team in Africa. Yanga imetajwa pale, mambo yakawa mengi sana, tambo zikawa nyingi sana kwa Haji Manara, Ali Kamwe na baadhi ya wadau wa soka. Nini ambacho unakizungumza kuhusu watu wanaiponda Yanga, lakini Yanga inafanya vizuri na inatajwa kwenye vilabu bora Afrika kwenye msimu 2023, 2022, 2023?
Wakati wake ukifika wenyewe watakuja watakubali, na kama hivyo ilivyofikia sasa hivi wenyewe watakuja sasa watakubali. Issue kubwa zaidi ipo kwamba Yanga haikuingia kwenye yale mashindano ambayo yalichezwa hapa juzi mpaka alipokuja yule rais wa FIFA. Hiyo ndio ilikuwa issue. Kama Yanga angeingia kipindi kile, hayo mambo yote yani yasingetokea kwamba sisi ni bora, hawa sio bora. Kwa upande wa Afrika, Simba kwa bora sio tatizo, kwa sababu ameshiriki mara nyingi yale mashindano na ndio maana ameweza kupata kiki ya kupata nafasi ya kukaa pale. Ila na sisi Yanga sio kwamba ni wabovu. Sisi Yanga ni bora zaidi ya Simba, ila Simba alipata nafasi akaitumia, ila na sisi pia ndio tunakwenda huko.
Kwa sasa Yanga imetajwa kuwa moja kati ya vilabu bora 10 Afrika. Kwako unajisikiaje kama shabiki lakini mwanachama wa Young Africa?
Mimi kwangu najisikia vizuri kwa sababu issue inayotakiwa kwamba klabu yetu iwe katika klabu bora, yaani kwenye zile 10 zikitajwa, basi ya kwetu isikosekane kuwepo, hata kama ikiwa 8, ikiwa 9, hata kama ikiwa ya kwanza, sio jambo baya. Lakini kubwa zaidi kwamba tunachotaka sisi kwamba mambo yaende vizuri na amani iwepo na mshikamano na upinzani uzidi kuendelea.
Na tumekuwa tukiona mashabiki wengi wanaipambania club kwa maana hawataki masiala na yule ambaye anakuwa ana destroy au anaiharibu au anaisema vibaya klabu ya Young African. Kwako klabu yako unaipambania vipi?
Katika kundi hilo na mimi pia mmoja wapo, kwa sababu unapokaa na mimi tunapozungumza katika swala la klabu ya Yanga, basi sio wewe uzungumze yale maovu ya Yanga, na unapozungumza mawili maovu ya Yanga, basi uongeze matatu mazuri ya Yanga, ndipo hapo tutakapokuwa tuko sawa sawa. Lakini wewe unachozungumza wewe Yanga sijui chula sijui nani, lakini Yanga huyo huyo amecheza fainali ya shirikisho, umpi zile maua yake pale utaki kumgaia. Wewe unachojua ni kuweza kumkandamiza. Kwa hiyo sio wao tu, na mimi pia mmoja wapo. Unaweza tukafikia kipindi tukaja tukashikana, ili mradi heshima iweze kupatikana.
Wewe ushawahi kumshika mtu shati kisa ameisema vibaya Young African?
Kumshika shati sijawahi, lakini hiyo iliwahi mpaka sasa hivi hatuzungumzi kabisa.
Ukasirika? Mind yani
Tupo hapa hapa maskani kwetu, tupo. Kuna mshikaji mmoja hivyo kutoka Tanga, yeye ni Simba, mimi ni Yanga, kwenye kuongea ongea mwisho yeye mwenyewe akazungumza, bwana mimi wewe nakukataa, tusizungumze katika masuala yapo.
analizingua sana jamaa.
Mimi nikamwambia poa, kwa sababu mpira ni burudani. Mimi nimekwambia kitu kilichokuwepo, leo umeniambia kilichokuwepo. Kwa cha msingi tukae tusubirie tuone matukio.
Na tukizungumza sasa na hawa wachambuzi ambao wanasema Yanga bado inajitafuta, haiwezi kufikia kwa mnyama, kitu ambacho kimekuwa kikiwagusa watu wengi sana. Wewe unaweza kuambiaje neno kwa hawa wachambuzi ambao wanaichambua Yanga katika staili ya kusema bado ni ndogo, na hali imani ya mashabiki na wadau kutoka Yanga wanasema Yanga ni kubwa, ni level nyingine?
Wachambuzi wengine wanatafuta kiki, na zile kiki ndio zinazowagea wao matatizo waweza kufanya hivyo. Inawezekana labda upande wa pili labda kuna maokoto wanaodondoshea kwa kuweza kumkandamiza Yanga, lakini Yanga kama Yanga, Yanga ina level, iko level ya juu tofauti hata na klabu nyingine ambayo kusema hapa Tanzania kuweza kumfikia Yanga, ila kwa sababu ya kiki za wale wachambuzi wetu ndio hivyo kinachoweza kusababisha wazungumze vitu kama hivi hapo.
Bahasha zile wale wa mchongo wale.
Lakini kwa mtu mwelewa na mtu anayefahamu mpira, huwezi ukaniambia kwamba Yanga haina level ya kufikia Simba. Kwa kipi, kwa kitu gani? Yanga imecheza fainali, Simba imecheza.
Sasa
Kwa hiyo ukijiuliza hapo utapata jibu kabisa kwamba pale kuna mzunguko upande wa pili unaopitia kuifanya kwamba Yanga ionekane Yanga kwamba iko chini, lakini Yanga iko vizuri na Simba wenyewe wanaifahamu kabisa kwamba huu mziki tofauti na wakwao.
bahasha sio wa mchezo. Bana, tumalizie na hili mechi tarehe 5 Jumapili. Tumebakiza siku tatu tu ambazo leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi, siku tatu za kutazama nini kitakachoendelea. Matumaini yako yakoje na upepo wa mechi hii kwako ukoje?
Mechi ngumu kwa ujumla, mechi ngumu. Yule atakayefanya makosa ndio yule atahukumiwa, lakini mimi kwa upande wangu makosa atafanya mnyama tu, na mimi sitomwacha mbali. Mimi nitamhukumu, na nitakapomhukumu kama kwenye kipindi cha pili hivi, kama kocha atakuwa ananisikia, aje atugee waziri wa burudani tuweze kupata raha.
Akiweka kikosi kama cha EF kile alichoweka pale, nini imani huna?
Imani ipo kwa sababu benchi la ufundi linaangalia mapungufu yako wapi, kwa sababu wote ni wachezaji na wote wanapata haki zao za msingi na wote wamekuja kuitumikia klabu. Kwa hiyo uwezekano upo, lakini kubwa zaidi inabidi kiandaliwe kikosi kazi kwa ajili ya shughuli maalum na watu maalum.
Kikosi kazi.
Yes.
Tupe kikosi angalau kwenye forward kule, lakini pia kwenye beki. Hapa katikati tunaweza kuachana napo. Tunataka kwenye kuzuia na kwenda kushambulia kuhakikisha Simba analala hiyo.
Kwa kule mbele kwa upande wangu mimi, ukija huko namba 7, ukija namba 9, ukija 10 na ukija namba 11,
Hatari sana.
bwana, yani kwa kusema ukweli wale jamaa wanaondoka. Kwa sababu mimi ni mtu
Nani sasa? Kuna Konkoni, kuna Maxi, kuna Sonda, kuna Clement Mzize.
yani kwangu mimi kama mimi ambao nitajisikia burudani zaidi yani. Pale yupo Maxi,
Mbele. Pembeni.
pembeni yake hapa yupo yule wa kutia bleach yule wa kutoa Pacome.
Pacome
Alafu na huyu Hafiz Konkoni, kocha asimtupe tupe sana, yani asimsahau sana. Sababu pale klabu imegharamika kwa yule pale mtu. Lazima kwamba afanye shughuli yake.
Afukaja kwa sifa nyingi sana yule mwamba.
Hajapata namba vizuri. Unajua uaminifu. Uaminifu ni kitu kizuri katika maisha. Sasa yule mpira watu pale macho yote dunia nzima iko pale. Kwa hiyo ukija watu ukiwaangusha unaleta matatizo. Lakini pale akikaa Fizi na huku mwishoni kabisa huku. Sasa huku mimi kwa upande wa pili, kwa wazo langu mimi kama mimi, Huku bwana yule kutoka hapo kwa Mkaburu awepo.
Skudu Makudubela.
Makudubela, yani yule akishakuwepo kipindi cha pili.
Mzee wa Gokela.
Wakati ule tumeshapata burudani ya kutosha, basi mambo yatakuwa yanaenda vizuri zaidi yani.
Au sio?
Yeah.
Wao wanasema wana mtu mmoja tu ambaye ndiye VIP, mgeni rasmi, mzee wa kukanda Kibu Denis. Kibu Denis, imani yako ikoje? Ni mchezaji bora, anaweza akafanya tena matokeo kama aliyoyafanya kwenye mechi ya mwisho ambapo mlifungwa goli 2-0.
Hapana, mimi Kibu simwamini, ila Kibu anamwamini kocha wao wa Simba, ndio anayemwamini Kibu. Lakini kwa mimi kama mimi, shughuli utaiona hiyo kesho kutwa. Mwenyewe utamtafuta kwamba Kibu yupo au hayupo. Utafahamu.
Hataonekana.
Yaani utajua kwamba yupo au hayupo. Unaweza ukasema hayupo, kumbe yupo.
Au sio?
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru, lakini majina yako?
Mimi naitwa Jumanne Msofe. Hilo ndo jina langu maarufu yani.
Tajiri Msofe. Namsikia Tajiri Msofe ndo ndugu yako ni?
Yeah. Msofe ni ukoo.
Au sio?
Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaitwa Kasimu Juma Kiroboto mwishoni ukaja kutupia kumsofe, mambo yakawa yanakwenda.
Msofe. Lakini au sio?
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru.
Pamoja ndugu yangu.
Mtazamaji wa MTV, tumeweza kuzungumza michezo na Msofe hapa, shabiki wa Young African ambaye ameweza kuzungumza tambo zake kuelekea mechi ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, dabi inayogusa maelfu ya watu. Tuandikie upande wa maoni yako, nini ambacho unakizungumza kuhusu mahojiano yangu na Msofe, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. This is MTV, the brand of East Africa.